Katika Yohana 5:17 ndiyo inathibitisha, Yohana 5:17 mpaka 18. Sikiliza Wayahudi walitafsiri nini, walielewa nini?
Ndio.
Mtu alipojiita mwana wa Mungu alimaanisha nini?
Ndio.
Yesu anasema sasa, akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo Wayahudi walijua ukijiita mwana wa Mungu ulimaanisha wewe ni sawa na Mungu. Kwa maneno mengine ni kusema wewe ndiye Mungu mwenyewe, sio hilo tu.
Okay. Okay.
Mtume Yohana analirudia jambo hilo tena katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Msikilize Yohana anavyozungumza namna neno hilo walivyolielewa wenzetu waliotutangulia. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20 inasema, basi twajua ya kwamba mwana wa Mungu, anatajwa mwana wa Mungu, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Anatajwa mwana wa Mungu Yesu Kristo, huyu ndiye Mungu wa kweli. Anatajwa mwana, alafu anatajwa ndiye Mungu wa kweli. Kwa hiyo Lusekelo kuzungumza kuhusiana na kwamba Yesu sio Mungu na kusema sio mwana wa Mungu, anajidhihirisha jinsi ambavyo alivyo mtoto sana katika maarifa ya Biblia, kwa sababu kusema ni mwana wa Mungu ni kumaanisha ni Mungu kibiblia.
Ndio. Ndio.
Labda nizame zaidi.
Karibu.
Yesu Kristo sehemu nyingine anaitwa neno la Mungu. Hili neno la Mungu ndilo kimsingi lilikuwa linabeba jina la mwana wa Mungu. Ufunuo Yohana sura ya 19 mstari wa 13, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu na jina lake aitwa Neno la Mungu. Hili neno la Mungu,
Na samani, ulianza kurudia hapo. Naye amevaa vazi.
Ufunuo Yohana sura ya 19 mstari wa 13, naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ni Ufunuo.
Ikimaanisha nini?
Yesu Kristo hapa anahitajwa hapa ni Yesu Kristo, na anatajwa katika kipindi ambacho atarudi duniani katika utawala wa miaka 1000.
Okay.
Kwa hiyo anatambulishwa kama neno la Mungu. Hili neno la Mungu ndilo lililoitwa mwana wa Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza tutaona vizuri sana na nitafafanua ili tuweze kuelewa kuhusiana na huyu ambaye amekuwa na maarifa ya kitoto kuhusiana na neno la Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3.
Ndio.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Labda tustiki hapo. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Maana yake ni nini? Ni kama ninapotamka neno mimi, unaposikia neno linalotoka kwenye kinywa changu, inamaanisha neno na mimi mtamkaji sio wawili, ni mmoja. Ndio maana mtu nikikutukana kwa mfano, alafu kaenda polisi, kifika kule polisi wakija hawakamati maneno yangu, hawakamati neno langu, wananikamata mimi. Kwa nini? Kwa sababu mimi na mtamkaji sio wawili, bali ni mtu mmoja.